Nangwanda wapi? Safari Nangwanda na Smart Jeans.
Nangwanda.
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 Sawa, alikuwazi.
Umetokea wapi DC?
Nilikuwa Dodoma. Flight nimekuja na ushahidi tajiri yangu sio kaisi ho. Hapana. Siwezi kuacha kuja Nangwanda kwa sababu naoa mke wa pili Nangwanda. Kwa hiyo siku ya hapo, siku ya siku ya jamani, kama una gari lako, una usafiri, kutakuwa na kosta na nini, njooni Nangwanda. Wakazi wa Nangwanda. Hii tiketi nimetoka Dodoma sasa hivi.
Na tulikuwa tunaambia hapa wale watu ambao wanatufungia stage na sound, baadhi wanatoka Kenya, wengine wanatoka Nigeria, wametuomba kwamba tarehe 31 ndio wanatukabidhi stage sisi kwa ajili ya kufanya sound check kwa siku hizo baki, sababu wanaanza kesho, wanaanza kesho kufunga stage, kwa wametuomba mpaka tarehe 31.
Ndio. Ndio. Ambao ndugu zetu. Kufunga stage. Ndio. Cha Waganda nani Nigeria na ndugu zetu wa Kenya. Hiyo ni kupongeze kwa sababu tunarudisha undugu. Kuna watu wameenda kutuvurugia mji lakini tunaenda kurudisha undugu. Sisi wa Kenya hatujawahi kuvurugana nao hata siku moja. Na wa Nigeria, ndugu yangu, najua una historia nzuri na wa Nigeria. Historia nzuri sana. Kwa sababu tuna shemeji yetu kule, huwezi kumtaja usimtaje. Mbili, lakini tumefanya nao kazi. Lakini kubwa kuliko yote nafikiri tarehe ile tarehe 1 wanaotukabidhi tarehe 1. Mimi naomba vunja ukimya. Sitaki kitu kingine chote. Mnyanyue, mtangaze, dunia imjue. Tumechoka kuumia. Tarehe 1. Kama una gari lako, una basikeli, una pikipiki, anza kuondoka tarehe 28 taratibu.
Yeah.
Nafikiri baba ina uaminifu mkubwa sana. Sababu nimeenda Rufiji juzi, uaminifu ni mkubwa sana.
Kweli.
Pikipiki inafika taratibu. Tarehe 31 ukishika pale unaona tunavyokabidhiwa uwanja. Tarehe 1 tunakinukisha pale. Na kwa mara ya kwanza ndugu yangu shemeji anaenda kutambulisha. Tumemficha sana na ndugu yangu.
Kingine cha mwisho, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba sisi tunajadiliana kuhusu kiingilio, lakini kama una shida ya kiingilio, wewe hakikisha umeitunza t-shirt yako au kofia yoyote yenye nembo ya Samia Suluhu Hassan.
Bas.
Ukivaa unaingia bure.
Bas!
Ukivaa unaingia t-shirt, kofia yoyote yenye picha ya Samia, ukivaa unaingia zako bure, hamna atakaye kuuliza kiingilio.
Bas! Samia Suluhu Hassan. Bas! Na mtu akikuuliza mimi nitakuwepo getini, nitasimama mimi na ndugu yangu Mudi kwa. Nitakuwa na Mudi, nitasimama getini pale. Mtu ni umevaa fulana na kofia ya Samia, mtu anakurudisha Mudi, tunakufa naye. Tunakufa naye. Na kwa mara ya kwanza mimi nakuhakikisha hii ndio show inayokwenda kufungua 2025, na nakumbusheni. Kwa sababu tarehe 1 tunavukunguta, maana yake 2025 show ya kwanza.
Nimtambulishe kweli?
Mtambulishe bwana, tumeshachoka sasa hivi. Mtu anajificha ficha kila siku gym, yeye kila siku na gym tu. Ladies and gentlemen, mabibi na bwana.
Waue basi wana nao.
Njoo tuongee kwanza waandishi. Njoo tuongee. Njoo tuongee. Njoo tuongee waandishi. Njoo. Nimemwambia pale na mwenyewe kasema anamtaja. Mmemsikia pale. Njoo tuongee. Njoo tuongee. Nimetembea speed. Nimetoka Dodoma.
Umechelewa. Umewahi.
Nimewahi, nilikuwa Dodoma supersonic speed. Njoo tuongee maswali yote na nimemwambia pale anamtaja. Mpo tayari ndugu zangu? Anaenda kunipa hela yangu ya tiketi yote. Ngoja nikeke.
Ni vichupa hivyo bana.
Washeni, washeni, ngoja kwanza wache vichupa unapeka wapi?
Kwa kula sungura wewe.
Vije hapa visungura.
Ndio, ngoja kwanza jamani.
Sawa.
Mlionao tutarudishia.
Washa maiki, washa maiki, washa maiki.
Hawazileta.
Huyu DC anasubiri.
Wewe tuendelee, utazikuta katikati. Washa maiki.
Bongo bwana.
Jamani, kuna watu mna mchezo kunitoa mweusi, mimi ni mweupe. Smart Jeans tuko nao, au sio? Ndugu waandishi, tuko tayari?
Tuko tayari. Oh,
Ndugu zanguni, nashukuru kwanza. Ndugu wangu una akili. Mwakilishi wa Smart Jeans yuko wapi mwingine?
Ngoja anakuja, anachukua chupa.
Ana changamoto gani?
Anachukua chupa.
Mnakwama wapi? Bwana, hela yangu ya tiketi mtanirudishia. Nimekimbia hatari, sikutegemea kiukweli, sikutegemea. Nimemkuta tajiri. Ndugu waandishi, tuko tayari? Kwanza niwapongeze Smart Jeans kwa kuona opportunity kwenye hili tukio. Moja kati ya show ambayo itakwenda kufungua mwaka wa 2025 ni Nangwanda. Na mmeona pale nimemwambia Harmonize, tumeshachoka mambo ya kuficha. Hii show ikawe show ya kuhitimisha na kuufungua mwaka, lakini kuhitimisha makando kando yote watu wanasema mara amerudiana, hawajarudiana, moja a a. Kwa hiyo show ya Nangwanda sijaona Nangwanda mpaka kuchere show. Na wakati Smart Jeans visungura tutakuwa navyo zaidi ya 100. Nimeambiwa zaidi ya 2000 tutakuwa navyo pale. Kwa hiyo mtu una enjoy, unamwona shemeji yako pale na sasa hivi yuko gym. Nimeambiwa yuko gym. Na akiwa gym mnamjua yule. Akiwa gym mnamjua. Kwa hiyo niwakumbushe ndugu zanguni, tarehe 1 mimi mwenyewe binafsi Na wenzetu wa Smart Jeans tutakuwepo Nangwanda sijaona. Mimi nitakuwepo pale tarehe 28. Nimewambia Harmonize pale. Saizi nilikuwa Dodoma nikasema lazima niwahi nije kwanza kuzungumza na Watanzania. Nitakuwepo pale tarehe 28, 29, 30, tarehe 31 wanapotupa ile stage tunaipokea kwa pamoja, tuna test sound. Pwa pwa vimulimuli sound ipo nzuri. Tarehe 1 tunapiga show. Kwa hiyo hii ni wakati wenu wa kazi wa Nangwanda, lakini sio Nangwanda, watu wa Rufiji, Ikwiriri, Itebe, sijui Itete, Utete, lakini watu wa Mbagala, wote tunaweza tukaenda tukaandika historia kwa pamoja, kwa sababu siku hiyo niwakumbushe ndugu zangu, hizi mwete za kutosha, kwa sababu shemeji atakapopanda juu unamjua mwana mazoezi yule. Na nimemwambia pale Harmonize mbele yako kuwa anakwenda kumtaja shemeji yetu. Wanahangaika na mazoezi leo mazoezi, wanajificha ficha tu, mara kaja kaingia huku, mara ikaingia huku, wanajificha ficha. Mapenzi ya kujificha ficha yamepitwa na wakati. Waeke wazi, mtu mwanamke wa kwako, mazoezi yenu mlikubaliana wenyewe kurudiana, mnaogopa kujiachia. Sasa uzuri nimependa Harmonize anakwenda kujiachia kwenye umma wa nyumbani pale. Zaidi ya watu 100,000 wanakaa kwenye stage ya Nangwanda pale. Anamtambulisha Kajala huyo mama, Kajala huyo mama, Kajala huyo mama, aya Kajala huyo mama. Na uzuri mwenyewe ametia simika, ameniambia pale amtaja au asimtaje. Simemsikia nyewe waandishi.
Amemkataa.
Anamtaja, anamkataa siku yenu, lakini lazima tukamtaje, mimi nakwambieni. Na nimeshachoka, anavyoficha ficha mimi nishachoka. Tukutane Nangwanda na mimi ndo nitakayempandisha juu. Huyu anaficha ficha, si anataka exclusive. Nyie mumjue wasanii walivyo.
Anasema kukutuma juzi.
Hata kama hajanituma, kwani mimi nimetaka nitume? Mimi nataka amtambulishe mwanamke. Sihitaji kutumwa mimi kwenye maisha yangu. Yaani kwenye maisha mimi nisubiri nitume na kuona unavyozinizini pembeni nikae nikusubiri kutume. Mimi nimeshaamua, atake asitake tunataka pale awepo juu ya stage.
Na amekiri kwa kurudiana na ex wake.
Anauliana naye kidole cha hapa. Kama mtoto tu huyu hapa anaanza kuhangaika naye, anauliana naye. Unafikiri ni mfupa, ni sawa sawa mkate kwenye chai. Anarukaruka tu anatafuta exclusive. Anarukaruka tu kama mahindi ya bisi. Unajua mahindi ya bisi anafikia anapikwa. Yanarukaruka lakini mwisho wa siku anaiva. Mtu unakaa unatafuna, lazima amtambulishe. Ana mwanamke gani sasa hizi?
Sema kaumia mtu kupigwa siku hiyo. Amesema angekuwepo angetisha sana.
Kweli kaumia. Si yule nani mtoto mwana haramu kupigwa. Kweli. Mtoto haramu kapigwa vibaya kaumia. Wewe mtu unapigwa mpaka unajamba. Usifanye mchezo. Lakini kikubwa nimwambie pia, nitumie fursa hii kumwambia Juma Lokole amtafute Sheikh Mazinga muombe radhi. Yule shehe akipiga goti amepotea. Asije kapata ajali tukampoteza au mwaka asiuone. Amuombe radhi kwa nafsi yake. Hii nimeweka utani pembeni. Amuombe radhi, amekosea sana kiukweli. Kwa sababu tulikuwa kwenye jambo muhimu, yeye anakuja kuleta utoto. Na shehe amechukia, mashehe wa Dar es Salaam nimesikia wamechukia wote. Sasa wakikaa pamoja wakipiga kunuti sana kwa sehemu mbaya, amuombe radhi. Atafute muda wake amfate. Amfate na Ngwanda wapi?
Eh?
Safari na Ngwanda na Smart Jeans.
Nangwanda.
Na Ngwanda.
Nangwanda.
Sawa, alikuwa nilikuwa Dodoma.
Umetokea wapi DC?
Flight nimekuja na ushahidi tajiri yangu sio kaisi ho. Hapana. Siwezi kuacha kuja Nangwanda kwa sababu naoa mke wa pili Nangwanda. Kwa hiyo siku ya hapo, siku ya chama, siku ya jamani, kama una gari lako, una usafiri, kutakuwa na kosa la nini, njooni Nangwanda. Wakazi wa Nangwanda. Hii tiketi nimetoka Dodoma sasa hizi.
Na tulikuwa tunaambia hapa wale watu ambao wanatufungia stage na sound, baadhi wanatoka Kenya, wengine wanatoka Nigeria, wametuomba kwamba tarehe 31 ndio wanatukabidhi stage sisi kwa ajili ya kufanya sound check kwa siku zilizobaki, sababu wanaanza kesho, wanaanza kesho kufunga stage.
Ndio. Ndio. Ambao ndugu zetu. Kufunga stage.
Kwa wametuomba mpaka tarehe 31.
Ndio.